Masanja Television, we do gospel.
Nakumbuka wakati mimi napata msiba wa mama yangu na yeye alikuwa mgonjwa mgonjwa. Tulikuwa bado tuna mawasiliano ya karibu. Hivi karibuni mwaka huu, mwaka jana kwenye bunge letu la mwezi wa 10, 11, Ruge alikuwa ni mtu aliyekuja pamoja na media owners Dodoma wakiwa na Mama Joyce Mhavile, Regina Mengi na wengine wote, wakakutana na kamati yetu to fight for their right, haki ya wao content provider kuweza kubebwa na chombo chochote ambacho kinaweza kurusha matangazo yao. Alikuja, ingawa alikuwa ni mgonjwa weak, but he was there, na alikuwa anaielezea kamati yetu kuipa knowledge juu ya issues ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo Ruge ni fighter ambaye namfahamu kwa muda mrefu. Ruge is a true friend. Ruge is a workaholic, wazungu wanasema. Ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi masaa 18 mpaka 10, yani masaa mengi anafanya kazi. Ndio jambo ambalo alikuwa nalo Ruge kubwa. Kwa hiyo hayo ndio nachoweza kusema kuhusu Ruge.
Okay, sawa. We ni mbunge wa muda sasa na vivyo ni kiongozi ambaye unatazamwa zaidi na jamii ya sasa na katika jimbo lako na mambo mengine. Umetamka mambo mazuri sana na mengi ambayo ameyatenda Ruge katika jamii hapa sasa hapa nchini na katika siasa. Lakini ukiangalia katika mitandao ya kijamii mambo mbalimbali, watu kuna baadhi ya watu ambao wanajitokeza wanabeza hadharani au kukashifu utendaji wake kazi kutoka namna moja ama nyingine. Wewe kama mmoja ukiwa kiongozi na mtu ambaye umefanya kazi kwa karibu zaidi na Ruge, wewe unaizungumziaje?
Ni freedom of opinion. Yale ni maoni yao. Lakini zipo familia ambazo zimeguswa na Ruge. Ruge kawapa fursa watu ambao walikuwa disadvantaged, ambao hawakuwahi kupata fursa katika mifumo rasmi. Ukitaka kujua Ruge anawapa fursa kina nani, nenda House of Talent, kaangalie watu, kaangalie artist ambao Ruge kawabeba. Ni watoto wa mtaani, wasiokuwa na majina, wasiokuwa na background ya utajiri kutoka kwao, lakini leo ka build their names, ni brand names mjini hapa. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tunalo katika jamii yetu, jamii yetu ina tatizo moja kubwa sana, hai appreciate mema. Sisi na nadhani haya ni madhara ya kutawaliwa na Mwingereza kwa maoni yangu, kwamba ni watu ambao tunatazama zaidi negatives kuliko vitu positive, na hii ni changamoto kubwa ambayo inatukabili kama jamii. Kwa hiyo huwezi kuzuia maoni ya watu wanaosema mabaya kuhusu Ruge, that's their right, let them speak. Lakini tupo ambao tunaweza kuprovide the best part of Ruge. Na ili uweze kujua kwamba Ruge amefanya nini katika jamii, angalia huu msiba wake. Umekutanisha watu wa aina mbali mbali. Yeah.
Okay, sawa. Labda sasa ushauri wako sasa kama mmoja ya kiongozi na ambaye pia najua una ndoto nyingi zaidi katika swala lako zima katika siasa hapa Tanzania, labda una ushauri gani sasa kwa wote ambao wanajitokeza wanabeza au vitu kama vile pale, labda unawaambia nini zaidi kupitia watazamaji wanaokutazama?
Mimi nachoweza tu kuwaambia kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ambaye hajakamilika. Kama yapo mapungufu ambayo wameyaona kwa Ruge, basi wayatazame na mema yake. Na katika wakati huu hatumtazami Ruge, tunatazama familia yake, tunatazama watoto wake, tunatazama mama wa watoto wake ambao leo hii wana grief, tunamtazama mama yake. Kwa hiyo ni utamaduni tu wa Kitanzania na wa Kiafrika kuheshimu mtu aliyefariki na kuongelea mema yake, kwa sababu hatuwezi kumhukumu kwa mapungufu yake. Hiyo sio kazi ya sisi binadamu.
Labda neno la mwisho basi, labda kwa mtazamaji unawaambia nini?
Naambia tu kwamba nataka niwape tu moyo watu wote ambao wako kwenye creative industry kwamba Mwenyezi Mungu kamchukua Ruge. Naamini Ruge ame impact wengi, atatokea Ruge mwingine, na kimaumbile binadamu Mungu alivyoumba haachi vacuum. Lazima Mwenyezi Mungu ataleta mtu ambaye atafit nafasi ya Ruge.
Masanja Television, we do gospel.